Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Ama baadi, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, leo tutazungumza kuichambua siri ya miujiza ya Ayat Kursiyu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha yoyote atakayedumu kusoma Ayat Kursiyu kila anapomaliza swala ya faradhi, maana dhuhuri, subuhi, magharibi, isha ama arasi, hata pata kizuizi mtu huyo atakuingia peponi isipokuwa ni umauti. Ina maana ukidumu kuisoma Ayat Kursiyu kila baada ya kumaliza swala yako, una guarantee ya kuingia peponi. Lakini vile vile wanasema kwamba ukisoma Ayat Kursiyu wakati umelala, Mtume anakwambia utalindwa na malaika na hakuna mchawi wala mwanga kuweza kukufanyia kubaya ama kukuroga. Ndugu yangu, nachomaanisha ni nini? Unapotaka kulala isome Ayat Kursiyu. Unapotaka kulala soma Ayat Kursiyu. Isome kwa utaratibu ambao nakuzungumzia mimi. Ina maana ni kinga. Unapotaka kulala soma Ayat Kursiyu 3, Qul huwallahu 3, Qul a'udhu bifaraki 3, Qul a'udhu binnas 3, swali Mtume mara 10 kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Kisha utapuliza, alafu paka uso wako vizuri. Ukimaliza hapo, paka mkono wako upande wa kulia, paka upande wako wa kushoto. Wallahi summa wallahi, wachawi, wanga, mashaitani na wengine wabaya katika maisha yako ama wanakuchezea usiku, watasema wewe ni mwanga kuliko wanga wote. Lakini ukitaka kulinda nyumba yako, soma Ayat Kursiyu kila pembe, soma mara 14. Kisha hapo soma Ikhlasi, soma Nasi, soma Faraki mara 77. Tia nia Mwenyezi Mungu na kuomba ulinde nyumba yangu, ama ulinde chumba changu, ama linda biashara yangu, suma na kisha ukaacha, uacha tu, endelea na mambo yako. Wachawi watakusema wewe ni mchawi. Siku zote kanuni ya wachawi, wakikushindwa wanakuambia wewe ni mchawi. Kwa hivyo ukiitwa mchawi, shukuru Mwenyezi Mungu, fanya istighfari kama kuna lolote katika ubaya Mwenyezi Mungu umemfanyia, mambo mengine yatakwenda kuwa mazuri sana. Lakini Ayat Kursiyu ndani yake ina siri nyingi sana. Kama wewe una chumba cha kufanya ruqya, jitahidi sana kusoma Ayat Kursiyu mule ndani ukiwa unachoma kibiriti upele, kuchoma kibiriti upele alititi pamoja na shubiri. Soma hiyo. Unachukua labda kidole unasema Allahu la ilaha illa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wa la yahifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Unasoma Kursiyu kunanyosha kidole, ina maana wale Umar makani majini wabaya washenzi ama mapepo, kwa sababu wana tabia ukiwatoa kama kwenye kichwa cha mtu wanabaki. Ndugu yangu, wanatia nuksi, wanatia vifungo vingi sana ama vizuizi katika biashara yako isiende. Soma sana Ayat Kursiyu, ukichoma kibiriti upele, ukichoma lititi pamoja na shubiri, wataondoka na watarudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, msiifanye nyumba yenu makaburi. Nyumba yote inayosoma surati Baqara abaki shaitani wala jini mbaya katika hiyo nyumba. Ndani ya surati Bakara kuna hii Ayat Kursiyu. Tutakuja kuifundisha baadaye au nitakuelekeza baadaye inapatikanaje na ukitaka kuipata hata kwa kudownload na mazingira mengine. Acha kwanza nikupe faida ya Ayat Kursiyu. Mimi ni Mwalimu Ibuka, unatazama Nadua Online TV. Subscribe, like, share pamoja na comment. Lakini kama unahitaji manamba ya mawasiliano na mimi, namba zangu ni 06 55 95 55 94 ama 06 24 25 55 94. Zote hizo ni namba za WhatsApp. Ndugu yangu, Ayat Kursiyu ndani yake na miujiza mingi. Kuna kauli nyingi sana za wanachuoni zinakubaliana Ayat Kursiyu maneno yake 170, kalima zake, herufi zake ni 170, maneno yake ni maneno 50. Kila moja ina siri. Mwenye kusoma Ayat Kursiyu sawa mara 50 kwa idadi hiyo ya maneno yake, yani kusema Allahu la ilaha wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard, mpaka mwisho wala yahudu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Umesoma maneno 50, lakini herufi zake utakuwa umesoma 170. Sasa ukija katika hii herufi 170 kuna siri gani? Katika 50 kuna siri gani? Nitakutajia walau siri chache chache kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ukisoma, ukichukua maji ya mvua, unaambiwa ukichukua maji ya mvua masafi, alafu tia maji ya Zamzamu, somea Ayat Kursiyu mara 50, mpe mtu mwenye wala anasema mwenye udhaifu wa kuhifadhi ama kuelewa masomo ama kuelewa mambo. Ina maana wewe unataka kuhifadhi mambo, weke kichwani, soma Ayat Kursiyu.
Una mtoto yuko mashuleni, somea Ayatul Kursi kwenye maji ya mvua, mwekee maji ya Zamzam, mpe anywe kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo yatakwenda kuwa mazuri sana sana. Lakini vile vile hiyo Ayatul Kursi mara 50 ukaisoma, unatoka nyumbani unaendelea na shughuli zako, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda salama na jambo lako unalokusudia kwenda kulipata utalipata. Lakini ukiisoma hiyo Ayatul Kursi mara 50 ukasomea kitu kitamu, mkimpa mwenzako, kitachotokea liziada almahabba wal mawadda, kutazidiwa mapenzi na kukubaliana kwenye ndoa yenu. Hata kama mna migogoro, mna shida, mna matatizo, mna ugomvi, kwa sababu Mwenyezi Mungu mpe anywe, patazada mapenzi yenu, patazidishwa sana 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 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini tukija katika siri ya 170, ndugu yangu, nafanya kama rukia, unaweza kusoma dua lolote, mchawi wako hapo atakuwa kuburi, muda ndio itakuja kukusumbua wewe. Lakini 170 ukisoma mtu ambao watu wote wamelala usiku, sawa sawa, Mwenyezi Mungu atakujalia uwezo wa kulipa madeni. Mwenyezi Mungu atakujalia kukufungulia riziki zako. Mwenyezi Mungu atakujalia kama wewe una kesi. Mwenyezi Mungu atakujalia kama una shida ya mambo yoyote unayokusudia, muombe Mwenyezi Mungu. Kuna watu leo wameachwa, kuna watu ndoa zao mbaya kabisa, kuna watu biashara zao zinashuka kila siku, kuna watu wanafukuzwa makazi, wanachukiwa makazini, kuna watu watoto wao wapo nyumbani hawana kazi, hawana chochote, hawaeleweki kama wao wasomi ama wao ni maenogalanzi fulani. Ina maana wewe soma Ayatul Kursi mara 170 ikiwa watu wamelala usiku kabisa. Mwenyezi Mungu aja wingu wa kwanza, anauliza ni nani anayetaka msamaha nimpe na ni nani ananiomba nimjibu. Ina maana muda ule omba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakujalia. Hata kama utaomba wachawi wanaikuroga waangamie, wataangamia. Hata kama umeomba mnani ya unataka kurudi kazini umefukuzwa, utarudi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Wallahi suma wallahi, mwenye kuiweza kuisoma Ayatul Kursi akaifanyia kazi hawezi kupata matatizo, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa njia ya kuweza kujifungua, kwa sababu ndani ya Ayatul Kursi kuna maneno matukufu sana ya kumsifu Mwenyezi Mungu, ya kumtambua Mwenyezi Mungu, ya kumweleza Mwenyezi Mungu. Unaposema Allahu la ilaha wal hayyul qayyum, Mola wewe hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni wewe, haufi wala hauna muda wa kubaki katika hii dunia, isipokuwa maisha yako ni ya milele. Sawa sawa. Mungu hana muda kusema labda atafika mwaka 2000 na mia ngapi atapotea. Hapana, la ta'khudhu sinatu wala naumu, hapati kusinzia wala halali. Sawa sawa. Lahu ma fi samawati wa ma fi ardhi, vya kwake yeye vyote mwenye vya vilivyokuwa mbinguni na vilivyokuwa ardhini. Shida ya kwako wewe ipo ardhini, ikiwa iko wapi Mwenyezi Mungu anaifahamu. Muombe kutumia Ayatul Kursi, wallahi sumu wallahi, Mwenyezi Mungu atakwenda kufanyia uwepesi katika masuala yako mengine. Una mtu ana matatizo na kiuchawi mwilini wake na matatizo, chukua iandika Ayatul Kursi mara tatu, isomea Ayatul Kursi hiyo hiyo mara 170, mwekea rititi, mpe anywe kutwa mara mbili na apake kutwa mara tatu. Hakuna shetani, hakuna jini, hakuna ubaya wowote utaenda kubaki. Una maradhi hayaeleweki kwenye mwili, una bliji, una matatizo mengine, umerogwa, umefanywa vifungo, umefanywa nini, chukua Ayatul Kursi, somea kwenye maji, tia nazi, yani chukua Ayatul Kursi, somea kwenye maji hiyo 170, tia nazi mule mule, kisha yaoga yale maji kwa kuomba Mwenyezi Mungu, mimi nimefungwa, nimepatiwa na matatizo na nuksi na mabaraa. Kisha hizo nazi zako ulizoziweka humo, vunja kwa nia ya kuvunja, kumwomba Mwenyezi Mungu akufungulie. Weka nazi tatu, balaa lake wewe mwenyewe utakwenda kuliona. Kila kitu kitaenda kwa safi, mambo yatakwenda kwa mazuri. Ukisoma Ayatul Kursi 11, ina maana baada ya swalati subuhi mara 70, muombe Mwenyezi Mungu akupe riziki lolote unalokusudia, hata kama utajiri unaweza ukapewa kwa baraka zake yeye mwenyewe. Akiona sasa wewe unastahili kupata hiyo mali atakugaia, akiona wewe unastahili kupata zidisho elimu atakugaia. Ayatul Kursi ndugu yangu ina miujiza mingi sana. Tamalizia na jinsi gani unaweza ukauzima uchawi wa aina yoyote kwa kutumia Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ukiisoma mara 41, ukisomea maji kwenye kikombe, alafu maji mengine yaweke kwenye jiko yanachemka, uhakikisha hadi yameshaanza kuchemka, anza kusoma Ayatul Kursi. Ukishafika 41, maji unayasomea kwenye kikombe yapulize mara 7, sawa sawa, mara 7, yapulize mara 7. Kisha chukua kikombe kidogo yapunguze, mpe mgonjwa wako anywe, mwenye kifungo, Mwenye uchawi, mwenye sihiri amewekwa mabaraa, mgonjwa aponi, mpe anywe kidogo, alafu maji yale yale atayekunywa kidogo atayabakisha. Kumbuka na wewe utakuwa umebakisha kidogo. Aweke kwenye ndoo na akachote maji mengine kule yapo kwenye sufuria yanayechemka, ayatie, ayaoge sawa sawa, ayaoge yote kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Uchawi unaungua kama unavunguza karatasi kwenye moto, sawa sawa. Unaungua uchawi kama unaungua karatasi kwenye moto. Akishamaliza kile kuoga, atarudi akae tena mbele, kwa sababu wakati unamsomea unamfanyia kama rukia. Alafu ukirudi somea Ayatul Kursiyu mara 21 hayo maji yako, puliza tena mara tatu, mara kwanza mara saba, mara pili mara tatu. Kisha utamtilia tena kile kile kwenye kikombe kidogo, atakunywa mara moja, maji mengine atatia kwenye kisado kingine cha pili, atachota na yale maji mengine yanatoka kwenye kuchemka, au yaweke pale kwenye maji, ataoga maji yakiwa ya moto mara ya pili. Sawa sawa. Akimaliza kuoga atarudi tena, wewe utasoma Ayatul Kursiyu mara saba. Kisha ukirudi sasa utasoma mara saba, utapuliza mara moja, maji yako ile utampa anywe yote. Sasa yale atakunywa na ataweka mengine katika maji kwenye kisado, alafu yale maji yote yanayochemka mwekee mule anywe. Wallahi summa wallahi, umemaliza aina yoyote ya uchawi katika mwili wa mgonjwa. Lakini mwenye mashetani mshenzi kabisa, apiga kelele, anafanya mtu awe mashetani, yani apige kelele, anasumbua watu, anapiga hivi. Chukua Ayatul Kursiyu, andika kwenye panga yote kwa mara moja kwa herufi zake vile vile bila kufarakanisha, andika tu Allahu la ilaha mpaka mwisho. Upande wa huku andika Ikhlas, lile panga lako nenda kaliweke kwenye moto mpaka libadilike rangi. Mfunike mgonjwa wako kwa shuka nyeupe, funike vizuri sawa sawa, utamfunika kama hivi. Ukishamfunika mgonjwa wako sawa sawa, chukua lile panga lifanye hivi, weka nia, wewe leo na kuzima, na mimi nataka nimzime huyu shetani na nakuua na muua. Ukichoma utachukua maji utamwagia hivi pa, yale maji yamshukie kwenye kichwa cha yule mgonjwa. Umeua aina yoyote ya mashetani wabaya katika mwili wa mgonjwa. Hiyo ni miongoni mwa faida za Ayatul Kursi. Lakini inasemekana mwenye kusoma Ayatul Kursi kila siku sawa sawa mara saba asubuhi, mara saba jioni, hawezi kuishi maisha ya ziki kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, usikose vitabu vyangu, kitabu cha Safina Mzito, kitabu cha Ngome ya Tiba, kitabu cha Miujiza ya Majina ya Barahatia na Mitishamba. Vitabu hivi unavipata kwa ofa kabisa, ukivihitaji unatumia kwa njia ya WhatsApp ama gari, kokote ulipo unaweza ukaletewa. Kama uko nje ya nchi, una maana unatumia kwa njia ya WhatsApp ama PDF, ukilipa tu vitabu vyako utavipata. Wale ambao wameshapata, insha Allah Mwenyezi Mungu awajalie, na kama kuna mtu hajapata, labda haliwahi lipa sawa sawa, au hamelipa ama amepata kwa amepatwa na ikhtilafu nyingine yoyote. Kuna mtu anaweza simu yake imepotea au na mtu nini, wewe niambie, mimi nitakupa, wala usiwe na shida. Lengo langu wewe ufahamu ukawasaidie wengine, sio lengo labda mimi nipate pesa. Hapana, lengo tusaidiane kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mimi Maalim Libuka na hii ni Nadu Online TV. Nitafute kwa 0655 95 55 94. Kwa wale wenye maradhi ya bawasiri, vidonda vya tumbo, tezi dume, matatizo ya uzazi, bleeding, uume umeingia ndani, ubonge kupita kiasi, una matatizo mengine ya ngiri ama chango, tafute Bi Zainabu 0713 81 85 86. Maasalam. Assalamu alaikum.